Jamani, ongeleni na kazi.
Punguza huku sauti
Kwa kweli tunashukuru, asante dada.
Mzazi, nipo kujifunza hapa sasa, ila baridi
Asante sana sana sana.
Naam, naam. Ah, baridi kali yaani.
sasa.
Mwezi wa sita Mbeya.
Akina dada niliwamisi nilivyokuwa Chato.
Ulinisikia?
Yaani nilisema nikifika tu Mbeya tunashuti clip, ila ndio hivi
Nilikukumbuka.
Eh,
sasa tunakuwa busy busy, lakini
Kweli.
eh, kweli kweli.
nikasema kabla ya kurudi shuti clip walau hata kama ni mbili tatu, tujulishe jamii kwamba tupo.
Ndiyo.
Naam, naam.
Tupo kwa kweli, asante sana Dasifa, asante.
Sasa kitu ambacho nimefikiria,
Eh,
Ndiyo.
maana nakuta yani kila napopita watu wanajiuliza hivi na wale wale wadada na wenyewe ni matoashi au? Sasa nasema si swali dogo jamani.
eh, eh, eh.
Nikasema watawajibia wao wenyewe.
Dogo sana. Ndiyo.
Ndio.
Sasa mimi nisiongee sana kwa sababu dada ashaninong'oneza na tayari yule mtu wa Mungu ile clip alirushiwa linki, kuna mtu alirushiwa linki alisemaje mama mzazi? Sema sio ubinadamu. Hivyo hivyo ambavyo alisema.
Yaani alinichekesha sana.
Basi
Akasema mwe akawa anaulizia sasa hao mabinti ndo kweli wamechagua kweli? Kwanza yeye alikuwa anataka nani aje kanisani yeye hapa.
aje kuchumbia hapa, apate mke mwema.
Nikasema ngoja nikurushie clip ili upate mwanga walau uanzie wapi. Sasa nikamrushia ile clip, alinungunika, nilicheka akisema
Sio ubinadamu.
dada, hivi ni ubinadamu?
Amtutendei haki.
Wafikiria kabisa kwa ubinadamu kabisa, ukiachana na ulokole, kwa ubinadamu kabisa
Inawezekanaje mambo haya?
Basi Adana,
inawezekana kweli?
Ndiyo.
tusiende mbali sana. Nadhani wewe unaweza kuwa kiongoza mjadala huu. Karibu uweze kuongea tu hata kama ni kwa uchache, nadhani hivyo itaeleweka.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu sana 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 sana.
Ndio.
Basi niseme tu kwa ufupi kwamba saizi kama baba alivyosema, unajua Dasifa baba amerahisisha sana kipindi hiki.
Sana sasa hivi.
Amerahisisha.
Sana sana.
Naam.
Yaani ametoa uhuru kwamba kijana akitaka kuoa asihangaike, yaani asipate shida.
Kwa kweli kweli.
Aandike tu fomu kwa binti.
Ndio.
Na binti ambaye anataka kumuoa
Alafu na akishaiandika, akishafuata utaratibu wa kuandika fomu, yule binti akimkataa ana uwezo
Ndio.
aishie hapo,
tena aishie hapo.
Safari inaendelea.
anarudi tena.
Anaenda tena, jamani kiongozi, hapana, hapana, mimi sijalizika na yale majibu. Sijalizika, naomba nikutane na huyu na huyu mtu. Anakutana naye, dada, kwa nini umenikataa?
Na msimamizi akiwepo.
Kwa nini umenikataa? Toa labda sababu wewe.
Ndio.
Nimezidi sana.
Naona umezini sana.
Ulikuwa mzinzi sana.
Hapana, yani vile nilivyokuwa nimezini kile kipindi nilikuwa Misri. Sasa nimeokoka, mimi ni mtu mpya.
Ndio.
Kwa hiyo baba ametoa uhuru kama huo.
Anamwaga sera zake pale.
Kama yule dada taona, kumbe basi basi sawa bwana, mtumishi.
Nataka tumtumikie Mungu.
Lakini
Tukamshe Bwana.
akakubali basi.
Sawa. Ndoa inaunganishwa safi tena, ndoa za kusikana zina gharama.
Mambo kabisa. Hazina.
Sisi ndio si kitchen
Yani
Sio
party, honeymoon,
hamna.
pilau, sio pilau,
amna.
Kwanza ukiangalia Dasifa, baba amerahisisha sana.
nyama, zawadi.
Ukiangalia siku alivyosema kwamba mfano siku ya harusi hamna kuhangaika, labda mpike sijui nini, hamna, ni
Hamna.
Yaani kama harusi ya Odams hakukuwa hata na maji ya kunywa yale
ibada.
Safi sana, safi sana, safi sana.
ya dukani, ila harusi ili unaona wanaishi wanaendelea vizuri.
Vizuri. Naam, naam.
Lakini Dasifa, niongee jambo moja hapo.
Ndio, ndio.
Yaani kwa huo hata huo wepesi ambao baba ameuweka, sio kwamba hao mabinti ambao utaolewa nao ni samaki, unaenda tu sokoni kuwanunua. Hapana. Yaani hao mabinti ambao baba ametoa huo uhuru, sio kwamba tu unaweza ukaenda huyu hapa. Nimekuandikia. Hapa kuna utaratibu hupo hapo.
Naam, naam.
Hapo kuna ka utaratibu kapo.
Ndio, ndio. Ndio.
Alafu utaratibu huo sio mgumu sana.
Kabisa.
Sio mgumu.
Ndio.
Huo utaratibu uko hivi kama tulivyokusha kuwahi kusema. Miaka ya uangalizi, ile miaka ya mwanzo ya uangalizi ni mitatu.
Ndio.
Hiyo miaka ya uangalizi tunakuchunguza. Je, huyo unafanya tu ibada?
Ndio.
Unafanya ibada za kutosha ndani ya hiyo miaka mitatu? Huyo binti anakuwa anakuchunguza, una bidii gani katika ibada?
Ndio.
Naam.
Yaani katika vile unayojifunza unatendea kazi, anakuwa anakufuatilia.
Ndio, ndio.
Umeweza pale hiyo miaka mitatu, mtu wa Mungu, umekuwa mwaminifu,
Na,
Ndio.
maombi nini,
Ibada umebadilika,
na ukiangalia hapo sio ona,
umebadilika sana.
shuhuda za hapa na pale, ukipita huku unasikia
Ndio.
na ukiangalia hapo sio akiwa nani
Gesman ameokoka saizi, ukipita huku Gesman, Gesman, Gesman.
Aushuhudiwi madhambi, ndio umekuwa mtu wa Mungu kabisa.
Hiyo miaka mitatu ya uangalizi.
Ya uangalizi
Baada ya hapo ndio unaweza
na
unapewa minne tena. Alafu ni mambo alafu
lakini
Unapewa miaka 4 tena.
Na ukiangalia akiwa, naomba niulize swali.
Lakini katika ndio.
Ndiyo.
Je, akiwa ndani ya kikosi kazi au akiwa nje hiyo miaka ya uangalizi?
Aha.
Jibu kwanza.
Hiyo miaka 4 sisi Dasara kikosi kazi matawi tuna matawi yako sehemu nyingi nyingi.
Mpatie mfagio.
Naam.
Kwa hiyo huyo mtu hata akiwa Arusha atapata mahali pa kuabudu pale, sisi tutakuwa tunapata tulipoti zake, ndio. Huyo mtu hapo ndio.
Tutasikia shuhuda.
Yuko anatikiza kweli huku Karatu, safi sana.
Dana, njoo nikuulize.
Aendelee, ndio.
Njoo nikuulize Dana.
Ndio.
Kwa hiyo kama hana nidhamu kwenye ibada na kwenye aolewe?
Yaani hapo ndo imempita. Yaani
Imempita.
Hamna.
manake hapo tunazungumzia kijana.
Baba alisema hivi. Unaweza kumuoa mwanamke mwenyewe nani hana nidhamu kwenye ibada, lakini utamtengeneza.
Yaani sasa hiyo iko nje
Akumaanisha
Atamtengeneza.
kidogo, hajajua dada, iko kidogo nje kidogo. Tunasemea yani tunajaribu kuwaelekeza watu wa Mungu ambao wanajua kwamba kikosi kazi hatuolewi au
Hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
tunawakataa kuolewa nao. Kumbe sisi hatuwakatai, ila tukiwatajia vigezo
Alafu sisi wanashindwa.
wanashindwa sema jamani ubinadamu.
Na sisi
Na
Alafu na jambo moja, sisi
Jamani.
Waswahili
hatuangalii wa kikosi kazi tu, usije ukajua sisi tunaangalia tu wa kikosi kazi vijana tu. Hapana. Popote ulipo Tanzania. Sio Tanzania tu. Popote ulipo, lakini ndio kama hivyo
Popote.
na Waswahili wanasemaje?
vitangulizi tumeshavitanguliza, ndio.
Ni miaka mitatu ya kwanza.
Ukipenda boga penda na maua yake.
Penda.
Kwa
Na
Ndio, ndio.
hiyo ukishamaliza hiyo miaka 3 mtu wa Mungu ukafanya vizuri, unapewa tena miaka mingine mingapi?
Ndio.
4. Sasa hiyo miaka 4 hiyo ukimaliza hiyo, mtihani umeisha.
Ndio. Maisha
Maana katika hiyo miaka 4 ukishafanya ibada kwenye miaka 3, miaka 7.
kwa jumla ni 7. Ila hiyo napo 7 sio kwamba ndo ya uhakika, ni ya kutazamiwa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu kumbe mtu ukiokoka sawa sawa, wokovu ukiingia, wazo la
Ndio. Aliwezi likawepo da Sifa, aliwezi likawepo.
Okay.
Manake kama miaka 7 bado utakuwa unawaza ile ile la kuwa binti yule yule. Hapana, wewe ulikuwa na mpango wako.
Wakati haukutaka wokovu.
Kabisa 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 kabisa.
Okay, endelea mama, endelea.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ukishamaliza hiyo miaka 4 basi unakuwa uko huru.
Ndio.
Pale hata ukiandika fomu. Na mimi da Sifa nishasema mimi siangalii uwe kiziwi, kipofu, chongo.
Ndio.
Mimi siangalii. Ukishamaliza hiyo miaka 7 mtu wa Mungu, ni uhuru, uko huru. Mimi nakufuata popote ulipo Tanzania. Na sio Tanzania, tuna mikoa mingine jirani na nchi zingine jirani. Na kufuata mtu wa Mungu. Kwa hiyo mambo ni hayo. Sisi hapa kanisani sisi sio kwamba tumefungiwa eti hamna kuolewa. Hapana, hapana jamani, watu wa Mungu.
Hapana, hapana, hatujafungiwa. Ndio.
Mmetuelewa vibaya. Nasema yangu ni hayo.
Aha.
Ndio.
Nadhani hapo fafanua vizuri, asije akajua kwamba hao watoto basi kuisha habari. Nasema chongo, kipofu, mweupe, mrefu.
Kwamba?
Yaani mtu asije akajua kwamba yani basi hawa basi maji mara moja. Yaani nasema basi mrefu, mweusi, hata kama ana jicho moja, yani asikii.
Hapana, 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 hapana. Eti sio kwamba ndo nimeishiwa mbinu kwamba ndo hapana, hapana.
Nizezeta mate.
Unajua da Sifa, baba aliongea kitu kimoja akasema hivi, mtu akishafanya ibada, kuna kitu anakuponacho ndani.
Ndio. Sawa.
Yaani mtu akishakuwa wa ibada, kuna kitu tu ambacho kitakuwa mvuto sana kwa watu wengi watakitamani.
Ndio. Ambacho hicho ndio kimekufanya umuone.
Ndio, ndio, umuone kwamba huyu mtu ni mzuri. Kwa hiyo hata kama huyo mtu kweli atakuwa na jicho moja, lakini kwa sababu atafanya ibada sana, lile jicho moja sitaliona.
Ndio.
Sitaona kwamba na jicho moja, lakini mimi nitaona tu ile kilicho, yani zile ibada zilichomfanya.
Sawa. Kile kilicho ndani utakachokuwa unakiona.
Ndio, ndio. Kwamba huyu mtu hii jitihada hii namna hii.
Jembe.
Ndio, ndio.
Litaniimarisha.
Kwa hiyo sio kwamba mimi yani nachagua yoyote tu, yani nimeishiwa mbinu. Hapana, hapana. Baba ameshasema na iko hivyo kweli.
Unakuwa malaya.
Mtu ukiwa unafanya ibada, yani hata kama ulikuwa una madhaifu fulani huwa hayaonekani.
Ndio. Ni kweli.
Ndio, ibada zinaweza kumfunika sana mtu akatoka kwenye hali mbaya aliyokuwa nayo na kuja kwenye hali nzuri sana.
Amina, basi mimi niwashukuru. Naona Bwana anaendelea kutusaidia.
Kwa kweli sana Dasifa.
Na ilikuwa shauku yangu kwamba kabla ya kurudi chat shoot leo hata kama ni clip moja, nilikuwa natamani sana.
Ndio. Ndio.
Basi kwa kuwa tumeshoot leo hivi hata kama ni kwa uchache, tupate nafasi tena hata kesho au baadaye, basi tutaongeza nyingine, sio dhambi.
Ndio. Sawa Dasifa, nashukuru sana. Sawa sawa Dasifa, nashukuru sana.
Basi kazi njema.
Amina, tunashukuru sana.
Naona mko busy na ushonaji, endeleeni sana.
Kwa.